Mzigo unaanza, tunaona bidada mmoja ambaye anaingia muda huu kwenye swimming pool. Sasa alikuwa fahamu kuogelea, kwa hiyo akaanza kutapatapa tu pale, lakini bahati nzuri kulikuwa kuna mtu pembeni akawa ameenda kumsaidia. Sasa bidada naye alikuwa ni mbishi kinoma, lakini jamaa akawa anajitahidi kumsaidia, lakini peke yake asingemuweza. Kwa hiyo akatokea jamaa mwingine hapo ili waweze kusaidiana wamuokoe huyo bidada, kwa sababu anaweza akapoteza maisha. Kwa hiyo wakajitahidi sana waweze kumtoa nje ya maji na walifanikiwa. Sasa huyu jamaa hapo aliyesaidia anaitwa Ramsey na huyu bidada anaitwa Dora. Sasa akawa anajaribu kumwamsha bidada huyu jamaa ambaye alikuwa pembeni hapo ya swimming pool ndo alikuwa kwanza kuingia kwenye swimming pool, akaamua aondoke zake tu. Sasa bidada akaanza kumwakia kinoma Ramsey na kumwambia kwamba amemshika matiti yake. Sasa jamaa akamuona huyu bidada kama amechanganyikiwa, kwa hiyo akaamua aondoke zake. Lakini bidada akamvuta, lakini jamaa akamwambia wewe mwanamke ni mchawi nini? Mimi nikusaidia lakini bado unajifanya una mdomo mrefu. Sasa bidada akamwambia kwamba nani alikutuma uje unisaidie? Sasa baadaye tunamuona Ramsey akiwa na bi mkubwa wake. Bi mkubwa wake alikuwa ni tozi kinoma. Kwa hiyo hapa alikuwa na sehemu anaelekea leo. Kwa hiyo akawa anatoka zake na akawa anamwaga mwanae. Mwanae naye alikuwa na furaha sana kwa sababu hii nyumba kubwa yote wanaishi watu wawili tu, mtu na mwanae. Kwa hiyo jamaa akawa anacheka zake movie. Sasa tunamuona bidada baadaye akiwa hotelini akawa amepokea simu na akaambiwa kwamba aende nyumbani na atoke hapo hotelini kwa sababu hapo anatumia gharama kubwa. Kwa hiyo bidada aliweza kufurahi sana na aliweza kushukuru kwa sababu hapa hotelini huwa analipia pesa nyingi sana. Sasa tunaona bidada akiwa amefika nyumbani, bidada akiwa ametulia hivi, akiwa anasubiri wenyeji watokee. Sasa anatokea mshikaji mmoja hapa. Sasa tukimwangalia vizuri ni kama Ramsey hivi. Sasa baada ya Ramsey kumuona huyu bidada, kwanza bidada mwenyewe akaogopa baada ya kukutana na jamaa kwa sababu siku ile alimvuruga kinoma. Sasa jamaa akutaka naye shobo naye. Sasa bidada akitaka kujitambulisha, lakini jamaa akamwambia kwamba anamjua jina lake anaitwa Dora. Sasa Dora akashangaa kwa sababu jamaa alikuwa ni wa moto sana. Sasa akawa anahitaji kupeleka mabegi yake chumbani, akataka kuelekezwa chumba. Jamaa akamuelekeza kimagumashi kinoma. Sasa bidada mpaka saizi alikuwa hajala, kwa hiyo akawa anahitaji tena na msosi. Sasa jamaa ndo akazidi kukasirika, akawa anamuelekeza kwa hasira kwamba aelekee hapo ndo kuna jiko na akajipikie. Sasa bidada akaamua zake aende zake kwa sababu jamaa alikuwa ni mchachu kinoma na alikuwa hataki shobo naye kabisa. Yaani jamaa alikuwa ametokwa moyoni na huyu bidada kabisa, yani hakumuelewa. Sasa mistake aliyofanya huyu bidada akaenda kuchukua chakula cha Ramsey. Sasa huyu bidada sijui anajitakia nini. Sasa jamaa baada ya kuona amechukua chakula chake akamaindi kinoma, akaambia kwa kuwa ni mjeuri na ana maneno mengi, ni vyema akajipikia chakula chake mwenyewe. Sasa bidada akawa anajaribu kujitetea, lakini jamaa akamwambia kwamba atamvuruga. Kwa hiyo ni vyema tuachane iko chakula. Lakini bidada naye aliweza kukubali kwa sababu jamaa naye alikuwa ni mkali kinoma. Kwa hiyo bidada akakubali apeleke chakula na akajipikie zake mwenyewe. Sasa wakati ambao walikuwa wanapeleka chakula ndio bi mkubwa wake na Ramsey ndo anatokea bwana. Sasa hatujajua bidada ana uhusiano gani na mama yake na Ramsey, lakini pale mama yake na Ramsey anajaribu kumtambulisha kwa jamaa, jamaa hataki hata kumsikiliza mama yake, kakunja zake uso tu. Sasa mama yake anajaribu kuuliza, bidada naye akasema hafahamu chochote, kwa nini jamaa amenuna hivyo. Kwa hiyo Masa akaamua kumpotezea. Sasa baadaye tunaona wakiwa mezani wakiwa wanapiga story mbili tatu, tunagundua kwamba mama yake na Dora na mama yake na Ramsey walikuwa na marafiki wakubwa sana ambao walisoma wote. Sasa kwa bahati mbaya mama yake na Dora aliweza kupata ajali na akapoteza maisha. Kwa hiyo Dora ni yatima. Kwa hiyo toka siku hiyo mama yake na Dora alipofariki, mama yake na Ramsey aliamua kumchukua Dora na kumfanya kama mwanae. Kwa hiyo Dora ni yatima bwana. Sasa tunamuona baadaye Dora akiwa ameingia chumbani kwa Ramsey. Muda huo Ramsey hamuelewi kabisa huyu bidada. Anakuja pale anajichekesha nini. Sasa kufika hivi akaambia mara yeye ni handsome, akawa anajichekesha pale chumbani. Sasa jamaa hamuelewi kabisa. Yaani jamaa anajaribu kumsikiliza lakini anagundua huyu bidada ni pointless tu. Yaani anaona anaongea ongea vitu hata vieleweki. Kwa hiyo bidada pale kana anajiongelesha ongelesha, lakini jamaa hamjibu chochote. Mwisho jamaa akaamua zake ajifunike tu. Yaani hii inamaanisha kwamba anataka kulala. Kwa hiyo bidada akaamua zake aondoke. Muda huo anaondoka anajichekesha chekesha tu. Bai ni nyingi kinoma. Sasa baada ya bidada kuondoka tunamwona Ramsey naye akawa anacheka cheka hivi. Sasa sijui amebadilisha nini kwenye moyo wake, kwa sababu tuliona dakika kadhaa nyuma alikuwa anamchukia kinoma. Sasa asubuhi tunamuona Dora akiwa anapata zake breakfast. Sasa muda huo huo Ramsey naye ndo anaelekea job. Sasa akakutana na Dora hapa na akaamua leo wasalimiane tu. Sasa tunaona kama watu wawili wanaanza kupatana mdogo mdogo. Kwa hiyo Ramsey akaanza kwa kumuaga nini, mambo yakaanza kuwa mengi. Sasa baadaye tunaona Ramsey akiwa na Dora akiwa ametoka zake kazini. Stori nazo zilikuwa nyingi, yani bidada akawa anajaribu kujiongelesha ongelesha nini. Stori nazo zilikuwa nyingi, kibusu fulani cha aibu kinataka kutokea hapa, lakini kila mtu anaanza kuzugazuga pale. Sasa Ramsey akaamua zake tu aondoke kwa sababu hapa katikati litaka kutokea jambo ambalo sio la kawaida. Sasa watu bwana akashindwa kuvumilia, leo wakawa wanatoka zao date. Sasa hii issue Maza afahamu kabisa.
Kwa hiyo Ramsey na Dora leo wanatoka zao date. Sasa baada ya jamaa kumuona hivi akawa ameshangaa kwa sababu bidada alikuwa amependeza kinoma noma. Sasa baadaye wakawa wametoka zao. Sasa jamaa akawa amemtoa leo kwa sababu na yeye ana kitu chake moyoni. Kwa hiyo wakaanza kuanza stori za kujuana nini. Sasa kumbe katika wakati wote ambao walikuwa wanaanza kuongea, kumbe bwana Ramsey alikuwa ashaanza kumuelewa huyu bidada. Sasa akaanza kumtongoza tongoza bidada, akaanza kunyangatangata pale. Sasa kumbe jamaa alikuwa ashampenda na bidada naye alikuwa ashaanza kumpenda. Sasa anaporudi nyumbani hivi anafutafuta makeup bwana, bidada kumbe bwana anachunusi, lakini alikuwa anacheka kinoma. Upande wa pili kwa jamaa yetu Ramsey naye anacheka cheka tu. Baadaye bwana kumbe bidada aliweza kumkubalia huyu jamaa. Sasa jamaa anajaribu kumkumbatia hivi, lakini bidada anaogopa ili issue Maza asigundue. Sasa mama akajifanya amenuna, kwa hiyo bidada akamkumbatia ili jamaa apoe. Sasa wakiwa wanakula, Bimaza haelewi watu wana shida gani, kwa sababu wakiangaliana tu na vitabasamu fulani hivi. Sasa Bimaza bwana naye alikuwepo hapo mezani, akawa anausoma ule mchezo, lakini akajifanya kama huoni, yani akawa anawacheki wote, yani akaona vijana nikiwaendekeza mambo yatakuwa magumu. Sasa baadaye tumeona Ramsey akawa anamfundisha bidada kuogelea, kwa sababu tuliona kipande cha mwanzo bidada alikuwa amezama kwenye maji, kwa hiyo akawa anafundishwa. Sasa baadaye wakawa wanapata wakati wa kuwa pamoja, stories zilikuwa ni nyingi, kujuana napo kwingi, story nazo nyingi, wakawa sometimes wanatekenyana tekenyana. Sasa Maza ametokea yupo kwa nyuma, wenyewe hawaelewi. Bidada akampiga busu, Maza akashtuka, he, kumbe hili swala liko serious. Bimaza akaona hili swala nikiliendekeza hawa watoto waje kupeana mimba nyumbani kwangu. Kwa hiyo akaamua waite tu. Sasa alipowaita akauliza kwamba wana mpango gani. Sasa kumbe bwana Ramsey alikuwa na mpango wa kumuoa kabisa. Kwa hiyo wakakubaliana kwamba wanataka kuoana. Sasa Maza akauliza kama wako serious na hii issue, kwa sababu issue ya kuoana sio issue ndogo, ni issue ya kufikiria sana. Sasa Maza akaamua kuwakubalia tu kwa sababu huwezi kuwazuia watu wazima. Sasa kapita kindoa fulani cha mkeka, kindoa ambacho hakina mambo mengi, mnaweza mkala matunda mkaenda kwenu tu. Sasa wazee nao walikuwa ni wachache, watu nao ni wachache. Sasa Maza akawa anamwagia baraka nyingi ili wanapoenda kwenye maisha yao ya ndoa mambo yawanyokee. Sasa baada ya siku kadhaa tunaona wawili wakiwa na kiwasha hapa. Yaani walikuwa wanatupiana maneno kinoma. Kwa hiyo wiki moja tu tunaona mambo yanazidi kuwa magumu kwa hao wawili. Sasa jamaa anatoka kazini amelewa, anakutana na bidada, bidada naye ni wa moto kinoma. Sasa wakijikuta wanaingia kwenye mgogoro mzito, wanajikuta wanagombana mara kwa mara. Sasa Ramsey akawa anajaribu kumtuliza mke wake ili wawe sawa, lakini bidada naye alikuwa ni mchachu kinoma. Sasa Ramsey akaona kama amekosea kwa sababu alienda kulewa na amerudi usiku sana. Sasa ilibidi tu aje muombe msamaha mke wake, lakini bidada akawa mgumu kinoma. Yaani Dora alikuwa ni mtu wa kununa nuna sana. Kwa hiyo jamaa akawa anajaribu kumbembeleza sana, alijaribu kumbembeleza kinoma noma. Kwa hiyo bidada mwisho alipobembelezwa bembelezwa sifa nini, akaamua kulegeza kamba bwana. Sasa mwisho akaamua amgeukie Ramsey na kumwambia kwamba amemsamehe na yeye pia anamuomba msamaha kwa sababu asubuhi hakutoka sawa. Sasa hawa wawili bwana walikuwa wajaenda honeymoon, na sasa hivi bidada anataka aende honeymoon kwenye hoteli fulani hivi. Sasa akawa anajaribu kumwambia mshikaji waende huko, lakini jamaa alikuwa yuko busy sana. Kwa hiyo wakagombana tena. Sasa hawa ndoa bwana sidhani kama itafika mbali. Sasa tunaona hapa Ramsey akiwa anampigia simu mama yake na anamwambia kwamba haje nyumbani kwa sababu anaona kama ndoa ishamshinda. Yaani hawa kama waliingia ndoa kutesti tu. Sasa Maza anafika hivi, jamaa anakunywa pombe asubuhi. Maza haelewi hawa watu wamekuwaje. Sasa Maza si ndo akae awasikilize bwana, swala ni lipi, kwamba Ramsey kaanza kulalamika sana kwamba bidada bwana ni anagubu kinoma na anaongea sana na anang'ang'aniza kwamba waelekee kwenye hoteli fulani hivi ambayo yeye amebooking lakini wameambiwa kumejaa. Sasa baada ya kumuelezea Maza sana, ilibidi bidada Dora aweze kuitwa ili wazungumze, lakini Dora naye akajitetea kwa upande wake. Sasa Maza akawasikiliza hivi, mwisho akaamua aondoke zake tu ili watatue matatizo yake wenyewe, kwa sababu hadi hapo walipokuwepo walikuwa wanaendelea kujibizana. Kwa hiyo Bi Maza akaona yeye hawezi kuwasuluhisha, ni vyema awaache wajisuluhishe wenyewe. Sasa baadaye tunamuona Dora akawa anajaribu kumbembeleza Ramsey na waweze kusameheana na wawe sawa tena, kwa sababu wanapitia wakati mgumu sana katika ndoa yao ambayo bado ni changa sana. Kwa hiyo Ramsey naye akamuelewa mke wake na wakawa wanajaribu kuishi vizuri. Sasa siku inayofuata tunamuona Ramsey akiwa amempeleka Dora ufukweni, wameenda zao beach, wameenda zao kufurahi. Sasa wawili hatujui kama sehemu ya pili wataweza kuendelea na furaha yao ama mambo yatakuwa magumu, kwa sababu hii ni sehemu ya kwanza tu. Usikose kutazama sehemu ya pili ambayo inakuja hivi karibuni. Sasa wewe kama ni mara yako ya kwanza kukutana na channel yetu, usisahau kubonyeza neno subscribe, pia usisahau kulike na kucomment kuhusu movie hii ambayo imetoka sehemu ya kwanza.